Wafanyabiashara katika mnada wa kimataifa wa Pugu jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili ikiwemo wizi wa mifugo na ubovu wa miundombinu ya barabara. Wakizungumza mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, wafanyabiashara hao wamesema matatizo hayo huzidi kuwa makubwa hasa katika kipindi hiki cha mvua, hali inayosababisha usumbufu mkubwa kwa shughuli zao za kila siku.
Mifugo yetu kwa kweli inakufa kwa kipande kidogo sana. Kutoka hapo kwenye lami hapo kwenda mpaka hapo ni kiasi cha kilomita 2 na pointi, kinaua mifugo, mifugo inavunjika, tunapata hasara. Kwa kweli tunaiomba serikali yetu mtusaidie hii kero iweze kuondoka. Tunapata shida sana na hii barabara, na imekuwa ni kero endelevu, ni miaka mingi hii barabara hamna uangalizi wa kueleweka.
Akizungumzia vitendo vya wizi, mfanyabiashara Shabani Ramadhani amesema licha ya kuwepo kwa uzio katika mnada huo, bado mifugo inaendelea kupotea katika mazingira ya kutatanisha.
Usalama wa mali zetu sisi wafanyabiashara ni mdogo, ambaye ni ng'ombe tunauza. Kuna wizi wa ng'ombe ambao unaendelea humu ndani ya eneo la mnada huu. Ng'ombe ikipotea humu haionekani. Na hii kasi ya wizi imezidi kuanzia mwezi wa 12 mpaka hii mwezi wa 4 tunavyozungumzia. Hichi kilio ni cha watu wote, sio mimi peke yangu. Kuna wizi unaoendelea humu. Ng'ombe ikitoka humu ndani labda ikiibiwa, kwa sababu tukisema upotevu ni ng'ombe ambaye inatafutwa inapatwa. Tuseme humu wizi unaendelea.
Kwa upande wake, Boniface Godwin ambaye ni mkazi wa Pugu Mnadani amesema amelazimika kujitolea kurekebisha barabara kwa nguvu zake ili kurahisisha upitishaji wa vyombo vya usafiri na kuhakikisha usalama wa watumiaji wa njia hiyo.
Barabara yetu hii imekuwa na changamoto ya muda mrefu sana, hususa kwenye masuala ya usafirishaji wa ng'ombe. Gari zinakuwa zinakwama. Kumbuka hii barabara inabeba uzito mkubwa sana, magari ya ng'ombe, kuna abiria, gari kama unavyoona gari ndogo hizi hapa zinakuwa zinashindwa kupita kutokana na udhaifu wa barabara. Kwa hiyo kero yetu si ni hiyo, ni kero na muda mrefu, ni barabara. Kilio tunalia kwa serikali, jaribu kutazama kwa upande wa pili na sisi upande wa Pugu. Kumbuka Pugu mnadani, Pugu ndio soko la mwisho la ng'ombe. Kwa hiyo jaribu kuangalia kama ni mapato na huko inatoka, na sisi tunaonyesha shirika katika serikali. Kwa hiyo na sisi jaribu kuangalia katika hilo, wakazi wa Pugu mnadani tunapata tabu kwa sababu ya barabara kama hivi imekuwa kero. Mimi hapa nimeamua kujitolea, ni kama mwananchi tu, soma silipwi, sijaajiriwa, sijatumwa, yaani nimejitolea kwa sababu ya kero zinazotokea huku.
Aidha, Abdallah Salum ameelezea changamoto ya barabara mbovu inayowakabili wananchi kila siku, akisema hali hiyo imekuwa kikwazo kikubwa kwa shughuli za kiuchumi katika eneo hilo.
Nadhani tangu mazingira yalivyo hapa mwenyewe unaona dada. Mazingira yalivyo kama hivi. Tunapata shida kila siku jinsi ya kupita kwenye magari, wanapata hasara sana hapa. Mwana bwana kweli hususan kuhusu hii kero hapa imekuwa endelevu. Hatujui sisi msaada tutapata wapi. Wanadai barabara ya ng'ombe, wanadai si barabara, si kuna tazama kuna kufanyaje. Kwa sasa sijaona mimi sababu ya kukosa kututengenezea tarafu road tu basi tusaidie.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mazingira Salmini Kinyuru ameelezea changamoto ya ukosefu wa huduma bora za vyoo, hali inayosababisha usumbufu mkubwa kwa wafanyabiashara na wageni wanaofika katika mnada huo.
Eneo letu lina wafanyabiashara kwa makadirio wasiopungua 2000. Kwa hiyo kutokana na idadi ya wafanyabiashara wetu sisi, ni lazima kuwe na huduma bora ya vyoo ili kulinda mazingira na afya za watu wetu. Maana ni kero ambayo inatusumbua kwa miaka mingi kama viongozi. Watu wanalalamika huduma hafifu ya sehemu hii. Kama unavyoona hapo mbele kuna pipa la maji na hayo madumu unaona hapo. Hayo mapipa ya maji na madumu, it means watu wanatakiwa wachukue maji au kuna mtu ambaye analeta maji and then mtu apimiwe maji ili aingie nayo chooni.
Akitoa ufafanuzi kuhusu baadhi ya changamoto hizo, mwenyekiti wa wafanyabiashara wa Pugu Edward Mtemi amesema tayari hatua zimeanza kuchukuliwa kushughulikia matatizo hayo, ikiwemo kudhibiti wizi wa mifugo.
Mimi kama mwenyekiti hili nalikanusha, hatuna wizi wa mifugo bali tuna upotevu wa ng'ombe mmoja mmoja, lakini niombe tu serikali iweze kutusaidia. Na majuzi kati hapa tulikaa na uongozi wa mnada pamoja na mkuu wa kikosi cha jeshi la polisi, tukashauriana mambo yafuatayo. Moja ni kusajili wachungaji pamoja na watu wanaolala na mifugo pale. Nadhani tukivifanya vile vitu, upotevu wa mifugo Utakuwa umeisha kabisa, na lile zoezi linaanza kesho mara moja. Barabara hii nadhani hata ninyi mmejionea changamoto zinazotupata hususan ni usafirishaji wa ng'ombe, pamoja na hata ninyi watu binafsi mnapopita na magari yenu imekuwa ni kipengele. Ukiangalia hata hivi vifusi waandishi wa habari vilivyowekwa na hao watu waliopewa tenda ya kutengeneza hili barabara, navyo havina ubora, ni matope. Kwa hiyo niombe tu mimi usimamizi wa serikali hususa kupitia hata mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alione hili na aweze kupata hata muda wa kuja kututembelea na sisi wadau wa Pugu. Sisi hatuna shida wala hatuna migomo, waje watusikilize kero zetu waweze kututatulia. Na kuna changamoto, kuna operation inayoendelea barabarani iliyoanzishwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, inawaumiza sana wadau wangu wa mifugo. Wamekuwa wakipigwa faini bila kuzingatia hata makosa yenyewe. Unaweza ukapakia ng'ombe, labda ng'ombe moja, gari likabanana ukapunguza, unaandikiwa faini 500,000 mpaka 300,000.